Yes, mambo vipi mtazamaji wa Basic Super TV? Kikubwa usisahau kusubscribe, kulike na kucomment na kuweka alama notification on ili wa kwanza kupata taarifa zetu pindi ambapo tunakuwa tunaziweka. Sasa nikufahamisha kuhusiana na story ambayo tuko nayo mpaka hivi sasa ni kuhusiana na mwanamuziki Mbosso Khan ambaye anatoka katika lebo ya WCB, ambapo yeye taarifa zinavuja ama taarifa zinatembea kwamba anaondoka na lebo ya WCB na kwenda kujitafutia maisha ya kwake, lakini huku WCB ikiahidi kwamba inaajiri wasanii 9 kunako mwaka huu 2025. Sasa kile ambacho amekiandika Baba Levo kupitia ukurasa wake rasmi wa Instagram, aliweza kuandika ya kwamba kutokana na heshima kubwa ya Mbosso kwa Diamond na kwa viongozi wa WCB, Lukuga amefungulia milango Mbosso akajitafute mwenyewe bila kulipa chochote WCB, na kuna uwezekano wakasainiwa wasanii wapya 9 WCB kunako mwaka 2025. Kwa hiyo Mbosso anaondoka huru kabisa, ama anaondoka akiwa halipi chochote kuondoka WCB, kwa maana anaondoka kwa huru kabisa, kapambane kivyake, kapambane mwenyewe, kwa maana kwamba ameshaona kwamba anajiweza mwenyewe ama anajimudu na anaweza kapambana mwenyewe kwenye hili game la muziki, lakini pia anaweza katusua kunako mapambano haya ya kimuziki. Sasa WCB ina utaratibu wa kwamba kabla hujaondoka maana kuna kiasi lazima utoe, kwa maana ule muda wote ambao walikuwa nakusimamia, lakini pia muda ambao walikuwa nakudhamini, lakini pia manage. Kwa hiyo kuna kiasi cha pesa ambacho kimkataba kabisa uweze kulipa, lakini yeye Mbosso Khan kwa mujibu wa Baba Levo anasema kwamba halipi kiasi chochote na anaondoka akiwa yuko huru kabisa. Lakini pia kwenye hiki ambacho anakifanya Mbosso Khan kwenye msimu wa hivi karibuni amekuwa ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akiimbwa sana, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akitoa hiti nyingi sana, lakini pia ni moja kati ya mtu ambaye amekuwa akitoa vitu back to back. Na hivi karibuni alikuwa na ngoma la Bongo Mani lile ambalo amefanya na yuko Stokizi, lakini pia yuko Chino Wanaman, moja kati ya ngoma ambalo lilikuwa limeenda viral sana, lakini pia moja kati ya goma ambalo limekuwa la remix kali kabisa, ikiingia verse ya mtu mzima Mbosso Khan mule ndani. Sasa ni moja kati ya vitu ambavyo Mbosso ameendelea kuvifanya, lakini pia vikiwa vikubwa sana, na maoni yalikuwa mengi sana kipindi kati kikundi cha Moto Band kinavunjika, basi mambo mengi sana yakazuka, lakini pia kwa kuna mushkeli kwa wenzake kuweza kusikika, lakini yeye akaendelea kusikika na akaendelea kufanya poa sana. Sasa anaondoka na kikundi cha WCB na anakwenda kujipambania yeye kama yeye. Sasa weka maoni yako hapo, unamuona Mbosso akisimama yeye kama yeye, akitoboa kimziki, akifika mbali kama jinsi ambavyo amefika sasa hivi, lakini kwake Mbosso Khan mambo yalikuwa yako shwari kabisa, lakini pia mambo yalikuwa yako safi kabisa ndani ya lebo ya WCB. Sasa ndani ya lebo na kwenda kujitegemea itakuwa vipi kwa upande wake? Weka maoni yako hapo. Mbosso akitoka WCB anakwenda kujipambania yeye kama yeye, itakuwa vipi kwa upande wake? Drop your comment. See you next time.
Subscribe for Basic Super TV, like for Basic Super, share and comment.